Na mtazamaji, karibu tuendelee kwenye mada yetu leo tukiwa ndani ya Jukwaa la Afya. Tunazungumzia suala zima la afya ya mwanamke, ikizingatiwa kwamba leo ni siku ya kimataifa ya wanawake, na sisi hapa tunataka tujue hii afya ya mwanamke, je, iko namna gani? Mwanamke anapata huduma za afya kadri inavyostahili? Ni changamoto zipi ambazo anakumbana nazo wakati anapokwenda kutafuta huduma za afya? Je, mambo yale ambayo yanamzunguka kuhusiana na afya yake yanashughulikiwa ipasavyo? Ndani ya studio nina wageni, daktari yuko hapa, Dr. Kea Godana yuko hapa na Harriet ambaye amekuja kuwakilisha vuguvugu la wanawake kule Nyanza ambao wako katika mstari wa mbele kuhamasisha wanawake wenzao kuhusiana na haki za mwanamke. Lakini kabla ya kurudi kwao, naarifiwa kwamba twende moja kwa moja hadi Nyeri. Mwanahabari wetu Martin Munene yuko tayari kuzungumza nasi, sijui ana yapi ambayo ametuandalia. Munene, kama unatupata, hebu tueleze uko wapi na ni kipi ambacho kinafanyika kwa sasa katika eneo hilo, ikizingatiwa kwamba hii leo sehemu nyingi tu maadhimisho ya siku ya wanawake yanaendelea.
Naam, kumbuka katika kaunti hii ya Nyeri, moja ya maswala ya afya ambayo huwa yanazingatiwa sana ni maswala ya maradhi ambayo huwa hayaambukizanwi sana sana, moja ikiwa ni saratani. Na katika kaunti hii ya Nyeri hii leo kuna hafla ya kuweza tu kupata nafasi ya kuzungumza na akina mama ambao wameweza kupata maradhi haya katika maisha yao, na huenda ama maradhi haya yameenda na yamebadilisha maisha yao namna moja ama namna nyingine. Na hii leo wanapata nafasi ili waweze kupatana, waweze kuzungumza kwa pamoja, waweze kuangalia maswala kama vile ni changamoto gani ambazo wamekuwa wakizipata na pia labda suluhu za maswala haya iko wapi. Na nataka hii leo tuweze kuzungumza na baadhi yao na haswa wale ambao wameandaa kikao hichi waweze kutueleza ni nini haswa wanafanya. Karibu sana. Nataka ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze hii leo ni nini mnafanya na mnafanya hivi kwa nini haswa mkizingatia swala hili la afya kwa kina mama.
Mi naitwa Lucy Wairimu Maina, na leo hivi ikiwa International Women's Day, we decided to come and celebrate with the cancer survivors who are women. The reason why we decided to do it with them is because they have survived something. And because they are women, we wanted, and the women's, for a woman to be able to feel good and safe, we wanted to enhance their beauty. So today we just decided to come and have an activity with them as we encourage them and tell them that there are others also following. They have survived, they will still continue to survive, and there are others who are also getting sick. And we want them to encourage them that it is doable. And you live well and you live a good life, even when you have cancer.
Na labda ni changamoto gani haswa akina mama ambao wanapata saratani ama kansa wanajipata nazo haswa katika kaunti hii ya Nyeri?
One of them is the lack of good care. One, there is this notion that when you get sick cancer, there is a lot of, it's a disease that people fear. Okay, and with that fear, people are treated in a different way. Two, the other thing is lack of chemo and diseases and all the other medical assistance that is needed. So we are praying also that the cancer hospital that was promised, and we saw yesterday that money was given. We are very happy and we are proud our president and the deputy president for that. And we hope to see it come soon. It will put a smile on many women and many cancer patients.
Naam, asante. Aya, nataka tuzungumze na mwingine hapa. Huyu ni bibi ya mbunge wa eneo hili la Nyeri. Na tuweze kuzungumza na mtu ambaye wamepanga hii kikao hiki. Nataka tu kwa kifupi tueleze, naona kuna eneo hapa. Eneo hili ni la nini na mnatarajia kufanya nini?
Thank you, Munene. Leo tumetarajia kulembeza wamama wetu ambao wamekuwa waki go through cancer. Tumejipanga kuwatengeneza, kuwapamba na tuseme kuwa mtu akiwa amepata kansa huyo ujiraumu.
Saa zingine unaona ni kama kuna pahali ambapo ulifanya vibaya, na siku ya leo tumesema wasahau ambayo wamepitia, na siku ya leo tunataka tukulanie pamoja, tukule pamoja na wao, tuwapambe na wasikie kama wao ni wamama kamili. Na ndipo sasa tukashirikiana na hawa wanafunzi wa Mountain Top wakuja wawalembeze siku ya leo. We just want to have a makeup dance and just celebrate the International Women's Day in a special way. Yes.
Namna nikikuachilia, ni changamoto gani ambazo labda kwa wale ambao wamezungumza wanasema ambazo zinawakera sana, na labda ni nini inaweza fanywa kuwafanya wahisi bora zaidi?
Once for Nyeri County, mtu akipatikana ako na cancer, kuna hizi stages, kuna chemotherapy, kuna radiotherapy na kuna surgery. Wengi ambao wamepata kwanza sana sana kansa ya matiti ni lazima waende Kenyatta, Nakuru, place ambazo wako na radiotherapy. Nyeri hatuna radiotherapy, lakini we have a cancer center. So we concentrate more on the radiotherapy na surgery. So wamama wengi unapata akipata ni radiotherapy ataenda Nairobi, arenti nyumba, akae huko kama miezi miwili mitatu wakati wenye anapata radiotherapy. Lakini tunashukuru kwa kuwa jana tuliona our president ali receive the Hungary Fund ya kukuja kutengeneza a cancer center, a complete cancer center hapa Nyeri. Na tunashukuru sana na tuna hope that it will not take too much time before we settle on that, because tunataka kurelease your burden ya kutravel wakati wenye wanapata radiotherapy.
Naam, asante. Ni swala ambalo tutaendelea kuangazia. Kumbuka wanasema kwamba watajaribu kuweza kuhakikisha kwamba wakina mama hawa wameweza kupata nafasi ya kutengenezwa, kurembeshwa, na hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti hii ya Nyeri. Swala moja ambalo wanasema haswa katika eneo hili ni kuwa katika maeneo haya ama mashinani unakuta kwamba watu ambao wanataka kupata matibabu wana changamoto, na saa zingine inawabidi wasafiri mbali kuweza kupata matibabu haya. Na sijui katika kaunti ya Kisii kukoje. Tuelekee kule aliko Crispin Otieno aweza kutueleza hali koje na kama matatizo ni kama haya, na pia akina mama wanasema yapi kuhusu suala hili la afya. Crispin, kazi kwako.
Naam, shukran sana Munene, ukiwa kaunti ya Nyeri. Hapa nilipo nipo katika kaunti ya Kisii katika eneo bunge la Bomachoge Borabu. Tayari tu kuzungumza na kina mama kutoka eneo hili la Kenyenya tu watuambie tu ni vipi ambavyo hali ilivyo wanapojaribu kutafuta huduma za afya katika eneo hili. Na kama mnavyotizama hapa niko na kina mama tu ambao wametoka katika soko la Kenyenya. Nitaanza na huyu hapa, hebu tuambie unaitwa nani, alafu wewe kama mama kutoka eneo hili, je, umeridhishwa na jinsi ambavyo huduma za afya zinatolewa kwa kina mama?
Okay, asante sana Radio Citizen kwanza kwa kututembelea hapa kwetu Kenyenya. Kwa majina mimi naitwa Esther Bosibori Neliko, ni mkaaji wa hapa Kenyenya. Kuongea juu ya huduma ya afya, hatujaridhika sana na huduma ya afya hapa Kenyenya, lakini tunasaidika sana na hii huduma ya afya Linda Mama. Linda Mama inatusaidia sana, imesaidia hawa akina mama wadogo wenye wanaendelea kupata watoto. Kuna wengine wanatoka familia masikini yenye hajiwezi sana, lakini imewasaidia, imewalipia kila kitu, wanajifungua vizuri, wanatoka huko vizuri, wanalipiwa kila kitu. Na nikiongelea juu ya hii huduma ingine hapa ya afya ni iko chini kidogo, kwa vile ukitembelea hata hapa hii hospitali yetu hakuna madawa ya kutosha. Ukifika huko unaambiwa uende kununua dawa. Kwa hivyo ni vigumu kwetu kuenda hospitali ya serikali na uende kuambiwa eti uende kununua dawa. Na mambo ya usafiri hapa, usafiri ni mzuri, barabara zetu zimejengwa, lakini kuna zingine hapo mashinani iko shida kutoka huko mpaka hapa ama kutoka hapa mpaka Ogembo. Kwa hivyo huduma ya kina mama sio vizuri vile.
Asante sana. Wacha tuweze kusikia kutoka kwa tupate maoni kutoka kwa kina mama wengine. Tuambie unaitwa nani, naona umebeba mkoba, labda umetoka soko. Tuambie unaitwa nani, na je, mpaka sasa ukiwa hapa eneo la Kenyenya umeridhishwa na jinsi hali ya huduma za kina mama za afya?
Asante sana Radio Citizen, Citizen TV, nimeshukuru sana. Hapa ni Kenyenya, Kwa Linda Mama inatusaidia sana. Kama mimi kijana, zamani tulikuwa tunasumbuka, tulikuwa tunafungulia njiani, hakuna pesa, mahitaji ni mengi, lakini nashukuru Linda Mama hapa kwetu Kenyenya, sehemu zetu ni Eldoret. Asante, tunashukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Josephine Nyanchama kutoka Eldoret. Asanteni.
Alafu pia tumekuwa tukiona serikali ikihimiza kina mama ili waweze kuenda ili wakaguliwe kutokana na usaratani ya mfuko wa uzazi. Je, mnapata huduma hizo katika eneo hili?
Tumepata huduma hiyo.
Asante, asante. Tupate mwingine hapa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Naomi Sagelo kutoka Nyaribari Chache. Mimi ni frontier kutoka ofisi ya Mama County. Tumekuja hapa kuelimisha wamama wetu ile njia ya vile watajichunga. Na wamama tulikuwa tumewaelimisha wapate kupimwa. Mlisikia juzi serikali ilileta hii mambo ya kupimwa, wamama walipimwa, wameendelea wametuelimisha kwamba wameshapimwa na hapa huduma si mbaya vile. Naenda kuzungumzia juu ya Linda Mama. Tulisikia serikali inataka kutoa Linda Mama, lakini tafadhali muache hiyo Linda Mama tu, inasaidia hao wamama wenye hawajiwezi. Tafadhali serikali tunawaomba muache hiyo Linda Mama ndio ipate kutusaidia.
Asante sana. Tunaye mama mwingine hapa, tuambie unaitwa nani? Je, umeridhishwa na jinsi ambavyo huduma za afya kwa kina mama kote nchini inavyoendeshwa? Nitakushikilia.
Asante sana TV Citizen. Mi kwa majina naitwa Margaret Gesaramaya. Mimi naridhika na huduma hizo za Linda Mama na tunashukuru serikali yetu na tunaomba isiwachilie hii mpangilio itoke, iache iendelee. Akina mama wanashukuru sana kutoka Kisii kwa hii mpangilio, hata inalinda mtoto mpaka anatembea. Hiyo ni vizuri sana, tunashukuru sana na tunaomba waendelee kutufanyia hiyo kazi. Asante.
Ni changamoto gani kubwa ambao kina mama na watoto wa kike wanapitia wakiwa mashinani?
Mashinani kuna shida mingi, upungufu wa pesa. Wakati mama anaenda kujifungua inakuwa hakuna pesa. Hiyo Linda Mama imesaidia kina mama sana. Yeah.
Asante sana. Huyu hapa tuambie unaitwa nani? Alafu unazungumziaje kuhusu mada kuu yetu ya leo?
Kwa majina naitwa Naomi, nashukuru Radio Citizen kukutembelea hapa Kenyenya. Tunasema kwa kweli upande wa Linda Mama inatusaidia. Tunaomba serikali isitutolee, sababu sasa kama mimi Linda Mama ilinisaidia wakati nilikuwa najifungua, sikulipa chochote na nilihudumiwa tu vizuri. Tuseme shida kwa upande wa afya hapa mji wa Kenyenya ni ila hatunanga mazingira mazuri hapo kwa hospitali, hatuna madawa, hatuna maji. Tunaomba serikali tusaidie kwa maji na madawa ili wauguzi wapate kutibiwa. Nashukuru tu kwa hiyo. Nashukuru kwa Linda Mama na iendelee.
Asante sana. Kuna mwingine pia yuko hapa wa mwisho.
Asante sana Radio Citizen kututembelea hapa Kenyenya. Linda Mama inatusaidia kwa familia ile ambaye haijiwezi kupata pesa. Tunaenda hospitali, tunajifungua vizuri, tunapata malezi bora na inatusaidia kwa watoto wetu kuwa na afya njema maishani wakati wanakuwa watoto.
Asante sana. Na kando na swala la huduma za Linda Mama, kuna masuala mengine pia yanayoathiri?
Sina.
Kuna wamama ambao wamekuwa wakisema kwa kutoka mashinani wanaathirika kutokana na zile za ugonjwa ama shida za fistula. Hapa ikoje maeneo ya Kenyenya?
Hapa Kenyenya hawacha tutembelea kutufundisha maana ya tujue maana ya fistula. Tunataka serikali ipange kuja kututembelea itufunze vile tunaweza kuishi.
Asante. Asante sana. Na Mwanamisi, ulivyosikia hapo, nimekuwa nikizungumza na kina mama kutoka eneo bunge la Bomachoge Borabu ambao wanazungumzia masuala yanayofungamana na hali yao ya afya. Wanazidi tu kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba zile huduma muhimu kama vile ile ya Linda Mama isiweze kuondolewa. Kwa hivyo inawafaidi sana kama kina mama kutoka maeneo haya ya mashinani. Kwa hivyo nitaachia hapo kwa sasa. Kwako tena Mashirima, kwako tena Mwanahamisi ukiwa studioni.
Naam, asante sana Crispin. Tukiendelea hapa ndani, tumetoka mashinani, nataka turudi mashinani, lakini tukiwa ndani ya studio, na anayewakilisha mashinani hapa si mwingine ni Harriet. Harriet, katika maeneo ya mashinani mwanamke bado hajaweza kupata huduma za afya vile inavyostahili na mambo mengi ambayo yanamsibu kule. Kwa saa hizi pengine baada ya ugatuzi ndo tumeona kwamba mambo yameanza kubadilika. Kulikuwa na suala la kurithi mke baada ya mume wake kufariki. Pengine katika maeneo ya Nyanza hivi sasa hali hiyo ikoje na athari zake zinajitokeza kivipi katika maeneo ambayo nyinyi mnakwenda kuhudumu?
Kurithi mwanamke bado inaendelea, lakini iko chini ya maji. Na ni kwa sababu tulipata kwamba unalazimishwa kuridhiwa wewe kama mjane, na ujui hata huyu mwanamume ajui hata bwanako ni nini ilisababisha afe. Na wewe pia ujui huyu mwanamume wanataka akuridhi ana nini. So ilipatikana kwa sababu ya hii urithi ya wanawake, HIV, ukimwi ilikuwa inaenea sana. Ha?
Manake pia utafiti unaonyesha kwamba vifo vinavyotokana na maradhi ya virusi vya ukimwi bado viko juu, na watoto pia wa chini ya miaka 5 asilimia kadhaa bado wanafariki kutokana na HIV.
Bado ziko juu, ziko juu. Wako wanazaliwa na HIV, alafu kwa sababu hatujakuwa na ile healthcare nzuri. Saizi tunaweza sema at least yenye nimefuatilia na ninajua kwa hakika kuna improvement ni Siaya County na Homa Bay County kwa matibabu na ile kuweko ya madawa. So wanaweza kutibiwa, kupata matibabu, ama mwanamke mjamzito anaweza kuangaliwa akipatikana ako na HIV apewe matibabu ili asizae mtoto mwenye ako na HIV. Lakini bado iko kabisa.
Pengine ni kitu gani ambacho kimefanya kaunti hizo mbili zikaweza kuimarisha utoaji wa huduma zake ikilinganishwa na kaunti nyingine huko Nyanza?
Nikiendea Homa Bay naona kwa sababu ni mwanamke alipewa hiyo usukani ya kuwa gavana, na pia ni kwa sababu kimila mwanamke Wajaluo ama Waluhya, ili mwanamke waongoze ni vigumu sana. So Governor Gladys Wanga naweza sema ame break glass ceiling na ametufungulia njia. Na kwa sababu ya hii naona anataka kuonyesha wananchi, sana sana wanawake, mwanamke pia anaweza, na unaweza kwa sababu ya afya na si kwa sababu we ni mwanamke. Huku pia Siaya Orengo nafikiri ni kwa sababu nyuma yake ako na mwanamke mwenye ni strong, so anaona wacha nifanyie wanawake kazi. Na wanasiasa wote wanajua mwanamke ndio yule mtu anaweza kukupatia kura yake bila kukudanganya na bila pesa. Unaona?
Okay.
So natumaini ni kwa hiyo ndio sababu wanajaribu sana warekebishe.
Sawa sawa. Eneo hilo limekuwa likitajwa sana kufuatia ongezeko la maambukizi ya HIV. Tukija upande wa Nyeri kule nako, nilipokuwa nazungumza na Munene hapo awali, alieleza kwamba visa vya saratani vimekithiri mno, na katika ile taarifa yake ambayo alikuwa tumekujia kwake moja kwa moja, alikuwa anazungumza na wale wadau ambao hii leo wameona kwamba ni vyema kuweza kuwafanyia sherehe ama shughuli wale waathiriwa wa saratani. Na tunarudi kwake Munene, maanake ananiambia kuna pilka pilka nyingi tu ambazo zinaendelea kule. Munene, pengine kama unanipata, tueleze hapo hao ni kina nani na ni mambo gani ambayo wanafanyiwa hapo, na haswa wanafanyiwa hivyo ili na wao waweze kunufaika vipi?
Will be shared today on what the program has done to the women. And so we have come here today as we celebrate the international
Kuwa baadhi ya akina mama ambao wamejipata na saratani hii leo, kukakuwa kuna wale watu ambao ili waweze Saratani mara nyingi huwa inaathiri mwili wa mtu na anajikuta basi kuna ile aibu ambayo kuja nayo, na pia unajikuta kwamba wanapata kubaguliwa na masuala kama hayo. Hivyo basi watu hawa wakaamua kwamba hii leo watajaribu wahakikishe kwamba akina hawa wamepata nafasi ya kurembeshwa, kufanyiwa ile kitu ambayo inawafanya wajihisi vizuri kabisa kama akina mama. Na nataka tu tuweze kuzungumza na mmoja wawili hapa tuweze kujua wanahisi vipi na labda shughuli hii inawafurahisha au la. Acha niingie hapa ndo tuweze kuzungumza nao vizuri. Nataka tu niambie unaitwa nani na uniambie hii leo shughuli hii unajihisi vipi, inakufurahisha ama ungesema leo?
Asante sana. Seme nini kwa sababu kama mama najisikia niko juu zaidi. Hii exercise ya kurembesha wamama ambao wamepitia ugonjwa wa saratani ni kitu kama wewe si mtu tena, kama umeisha, na hata kwa community na society unasikia ni kama hauna maana. Lakini saa hii ukirembeshwa hivi, utokezee kama unarembeka, unapendeza, utasikia hata wewe pia ni mama. Kwa hivyo hii exercise tunafurahia sana, tunashukuru Mungu because ugonjwa wa saratani kusema ukweli si kitu huwa inaangusha roho ya kila mtu sana sana sana, and especially kama mama. Mama ni mtu wa kurembeka, so ukipata ugonjwa saa zingine unakuta nywele imemwagika yote after chemotherapy, lakini saa hizi ukiangalia hao mama wako hapo wote wamerembeka, nywele imemea kiasi na uso tukitengenezwa, nikitokezea hapa utanijua, nitakuwa najisikia kweli niko. So nasikia raha sana, napendezwa na hii exercise.
Naam, asante. Ni shughuli ambayo inaendelea hapa, kama anavyoeleza ni kwamba wanahakikisha kwamba akina mama hawa ambao wamejipata na maradhi haya ya saratani wanapata nafasi ya kuweza kujihisi kama wanawake wengine, wakiwa tu wanapata nafasi hii ya kuweza kurembeshwa, kuweza kufanyiwa wanayofanyiwa. Nizungumze na mwingine hapa pia yeye tuweze kujua anahisi vipi, ana yapi ya kusema kuhusu swala hili. Nataka tuzungumze nawe, nataka uniambie unaitwa nani na uniambie hii leo unahisi, na labda kama mama ambaye labda amejipata na saratani, umekuwa na changamoto gani?
Kwa majina naitwa Lois Gishuke kutoka hapa Nyeri. Na nafurahia kwa siku ya leo kwa vile tumeletwa hapa ndio tujumuishwe na tujisikie tuko pamoja na wale wamama wengine walio na uzima wa mwili. Mimi nilipatikana na saratani ya matiti kuanzia mwaka wa 2018 na nimepitia kukunywa dawa na kwenda radiotherapy, na changamoto ilikuwa ni kwamba tuna changamoto hapa Nyeri yenye hatuna radiotherapy yetu ya kutusaidia. Kwa hivyo tunaweza kutembea bali, ili hali huko tunateseka sana, mambo ya kulipa manyumba na mambo ya kufanya nini zote. Lakini kwa sasa tunaona mambo hiyo inaenda kufanyika vizuri na Nyeri tutakuwa na furaha kwa vile radiotherapy itafika hapa Nyeri. Na ningetaka kuambia wale wamama wako huko nje wajitokeze ndio waweze kupimwa, ndio hii ugonjwa ikipatikana mapema inaweza kutibiwa na utapona.
Naam. Na shughuli hii ya leo hii hapa leo naona kuna watu ambao wanafanyia kazi. Unajihisi vipi shughuli hii ikiendelea?
Na hii shughuli inaendelea hapa ya hii wasichana vizuri, na tunaona wanatufanyia kazi mzuri, ndio tunasikia, tunaona tukiwa tunarebeshwa tunarudi kuwa watu young. Na tunafurahia sana sana kwa hiyo kazi wanatufanyia hapa siku ya leo.
Naam. Naam, ni shughuli ambayo inaendelea hapa. Kumbuka hii siku dunia nzima inakumbuka kina mama.
Na mtazamaji, tuie radhi, Munene ana mengi mazuri tu ya kutueleza, lakini naona mitambo imesema inaleta changamoto. Haya basi, alotupatia si haba, yametufaidi kwa namna moja au nyingine. Kwa hivi sasa naarifiwa twende kwa moja kwa moja hadi Makueni. Mwanahabari wetu Michael Mutinda naye anataka kutueleza ni yapi ambayo yanafanyika hii leo kuhusiana na harakati za kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni, haswa tukiwa tunaegemea zaidi hapa upande wa afya ya mwanamke.
Na Mwanamisi, kama ulivyosema, hapa ni kaunti ya Makueni na Leo ni siku muhimu ya kuadhimisha wanawake ulimwenguni na zipo changamoto nyingi na hususan katika masuala ya afya ambazo wanapitia hawa kina mama na wanawake humu nchini na Makueni sawia. Na nataka tuungane na mmoja hapa anaitwa Simieta Mwikali, karibia hapa utuelezee hapa kaunti ya Makueni, labda ni changamoto zipi ambazo wanawake wa taifa hili wa Makueni tunaposherehekea siku hii wanapitia, wanakumbana nazo, kabla tuende kwa afisa mkuu wa afya.
Asante sana Michael Mutinda. Majina yangu ni Honorable Fiameta Mwikali Ndunda, Special Elect MCA katika mbunge ya Makueni. Naanza kwanza na kuwish all women happy International Women's Day. Hii ni siku kubwa sana kwa wanawake ulimwenguni na pia hapa kwetu Makueni. Kuna changamoto nyingi tukiadhimisha siku ya leo ambazo wanawake wa Makueni wanapata. Kuna mimba za mapema, teenage pregnancies zenye zimekuwa nyingi sana, na hilo ni jambo la kushughulikiwa kwa sababu wasichana wetu wakizaa mapema, kuna opportunities nyingi sana watapoteza katika maisha yao. Pia kuna dhulma za kijinsia kwa wanawake bado zipo, kwa sababu watu wengi wanafikiria hata katika hii karne ambayo tuko ni lazima wanawake wadhulumiwe, ambalo si jambo nzuri. Mwanamke ni wa kutunzwa, mwanamke ni mtu wa maana sana katika jamii, na ndivyo hata tunapinga mambo ya gayism na lesbianism kwa sababu tutapoteza jamii, tutapoteza familia. Kwa hivyo katika siku ya leo tukiadhimisha, nasema ya kwamba ni vizuri wanawake watunzwe. Kama sisi special elect pia tuangalie na wale wanawake wengine wenye wako kwa viwango tofauti, tuangalie mambo ya early pregnancies, teenage pregnancies, manake ni changamoto kubwa. Pia tuangalie mambo ya GBV kwa sababu pia ni changamoto. Kwa hivyo nasema hii ni siku nzuri sana ya kuongea hayo maneno kwa uwazi. Asante.
Na tuzungumze na afisa mkuu wa masuala ya afya hapa kaunti ya Makueni kuhusiana na ni hatua gani wamechukua labda wanawake wa kaunti hii. Hii ni hospitali, wao ni msimamizi, labda ni magonjwa gani ambayo yamewaathiri wanawake wa kaunti hii wakati tunasherehekea siku hii na mmeweka mikakati gani?
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Stephen Ndolo, Chief Officer Health Services, Makueni County, and today we are marking the International Women's Day. Na sisi kama sekta ya afya hapa Makueni tumeangalia sana matibabu yenye inalenga wanawake, na hapa Makueni County Referral Hospital ambapo ndio tuko leo kwa sasa, tuko na ile Mother and Child Hospital yenye tumejenga na inapeana matibabu ile comprehensive maternal health services kwa hiyo mradi. Kwa hivyo wanawake wakikuja wanapata mahali pazuri ya kuweza kujifungua, sababu tunajua kwamba maternal health huwa ni ya muhimu sana, sababu mama wakati anajifungua hapaswi kupata madhara because that's a natural process. Na pia sisi kama county tumepitisha ile tunaita reproductive health bill, sababu tunajua wanawake huwa wanapata madhara mengi kwa sababu ya hiyo mambo ya reproduction, na kwa hivyo tumepasi hiyo bill ndio tuweze kusupport pamoja na mambo ya family planning, na huwa tunaweza kupeana hizi services kwa mahospitali zetu zote za kujifungua na pia za family planning. Pia ile jambo lingine tumeshughulikia kama county ni kukuwa na ile screening. Kwa sasa tumeona kumekuwa na uongezeko wa ile magonjwa tunaita non-communicable diseases. Hii ni pamoja na hypertension na cancer na blood pressure, na huwa tunafanya hizo testing, na sana sana kwa wanawake huwa tunafanya ile screening ya cancer of the cervix na breast cancer, na hizi services ziko available katika mahospitali zetu, na pia hapa County Referral Hospital tuko na Cancer Treatment Center ambapo kama mtu atapatikana akiwa na moja ya hizo magonjwa anaweza kutibiwa. Na kwa hivyo tukiendelea kusherehekea hii siku ya wanawake duniani, ningehimiza wanawake wote wa Makueni na pia wale wako hizi county, neighboring counties, wakikuja kwa mahospitali zetu watapata services mzuri na tutaweza kuwashughulikia, na pia wanatupea feedback ya vile wamepata services, ndio pia tuweze kuimprove kama kuna sekta zenye zinahitaji improvement. Asante.
Na asante bwana Miss, umeweza kusikia mwenyewe hapo kwamba kuna changamoto nyingi tu, mimba za mapema, dhuluma za kijinsia na vile vile afisa huyu ameweza kuzungumzia zile mikakati ambayo wameweka kuhakikisha kwamba wanajaribu kukabiliana na magonjwa ambayo yanawakabili wanawake kama vile kansa na kupanda kwa damu na magonjwa mengine. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda.
Naam, asante sana Mutinda kutoka Makueni. La kufurahisha zaidi pale ni kwamba pia kuna wanaume ambao wamejiingiza, wamejitoa kimasomaso kuingia ili kuweza kumsaidia huyu mwanamke katika harakati zake za kuweza kuimarisha jamii, kuweza kufanya maendeleo na kadhalika. Na pia inapendeza zaidi iwapo tutakuwa na wanaume wengi ambao watakuwa katika mstari wa mbele kuweza kumsaidia mwanamke kupata afya kadri inavyostahili. Tukirudi hapa ndani ya studio, wageni wangu bado wapo, naye Dr. Lea, naye Godana, I mean Dr. Kea, naye Godana na pia Harriet. Daktari, nataka nije kwako manake hatujazungumza nawe kwa tumekuwa sana tukiegemea upande wa Harriet atueleze yanayojiri mashinani. Turudi hapa masala ya mijini, mwanamke na vile anavyopata huduma, na tukimzungumzia mwanamke tusimsahau pia mtoto wa kike. Ili suala la hedhi bado nitarudi pale pale. Unadhani juhudi zinafanywa zaidi katika kuwaelimisha watu mijini kuhusiana na hedhi ya mtoto wa kike anayeanza sasa, ama harakati nyingi zimeelekezwa tu katika kwenda kumpatia mtoto pakiti ya padi anakwenda nayo nyumbani? Manake tukiangalia kama wiki zilizopita bungeni kuna mheshimiwa yule seneta alikwenda, sijui kama ilikuwa ni kweli ama ni katika njia moja ya kutaka kuonyesha kwamba hedhi inampata mtu yoyote, na ni jambo lililozua gumzo sana mtaani. Watoto wetu wameweza kupata ujasiri wa kuweza kukabiliana na hali kama zile, ama ni shughuli tu zinazoendelezwa mitandaoni kuzungusha sodo kila mahali?
Ni kweli kuna miradi imefanywa ku educate ama kuambia watu kuwa hedhi ni kitu ya kawaida, ni kitu ambacho kila dada ama mtoto wa kike ataipitia, lakini naona kwa wango mkubwa kitu tunafanya ni kupeana hizo pads. Tunapeana tu, tunapeana, utasikia kila mtu, hata ukiingia katika supermarket yoyote, wakati msimu wote wanafanya maybe mradi, utaona angusha pakiti lako la pads litaangushwa hapo, lakini hamna pengine maybe education kidogo ambayo ingepewa na hiyo. Naona kuna nafasi ya sisi kama madaktari ama wataalamu wa afya tunastahili pia kupatiana elimu kuhusu hii shida ya hedhi, sababu ni kitu inatukumba sisi wote wanawake.
Sawa sawa, tutapata mapumziko kidogo, lakini nitarejea hivi punde. Tukirejea nitakuja kwako Godana, tuzungumzie kuhusu GBV, dhulma za kijinsia. Je, nyinyi kama wasichana, kama mabinti, wanawake ambao mnainukia sasa, mnalipitia hili na mnalipitia katika mifumo gani, na huwa mara nyingi mnatumia njia gani kuweza kukabiliana nalo? Hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tupate matangazo upande wa pili, kisha tarejea hivi punde.